Siku ya leo ya kwamba you will be able to operate in the design of God for your life, kwa sababu Mungu alikuwa na design yake na maisha yako, ndipo akakuumba. Na ndio maana anamwambia Jeremiah in the book of Jeremiah 1 and verse number 5. Mtu anasema anaongea na anaongea mstari gani? Jeremiah 1 and verse number 5. Akamwambia Jeremiah, kabla nikuumbe katika tumbo nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutia mafuta, nalikuita kuwa nabii. So the design of God for Jeremiah was that this child that I'm creating in the womb will be called Jeremiah. Na kazi yake itakuwa prophecy, atakuwa prophet. There is a mystery of the womb. Siri ya tumbo. Mwaiona mtu akapata kamtoto kasichana akaanza kulalamika kangekuwa kavulana. Mwingine anapata kavulana anasema, nenda yenyewe msichana. God does not give you what you want. He gives you what you need. There is a difference between what you want and what you need. What you need ni ile ambayo Mungu anakupatia na inafaa kwa maisha yako. But there are things that you want in life, but at times unaweza pata kule mbele zinakuwa toxic. Mtoto wako anaweza kuomba toy, kesho anakuomba sijui nini, kesho anakuomba nini. Lakini kama wewe mzazi una vitu ambavyo unajua ni nzuri kwa mtoto wako. Kwa hiyo kuna zingine ambazo atakuomba, lakini hata kama amekuomba hautampatia na hautamnunulia hata kama una pesa. Why? Kwa sababu katika akili yako kama mzazi, you know ya kwamba this is not good for my child. Na hata kama ni nzuri, it is not necessary for now. Praise the name of the living God. Wakati tunapoomba na kutafuta Mungu pia lazima tukaweze kuelewa. There are some things that you will ask God, and when he looks at you anaona they are not necessary for now. They are good, yes, but is it necessary for now? So he will give you what you need. That's why ninataka niongee na mtu na nihimize mtu asubuhi ya leo, let your prayer tunapoelekea kumaliza mwaka ya kwamba you will operate in the design of God for your life. Ya kwamba kile Mungu alikuandalia kabla kuumbe katika tumbo ndicho kitaweza kufanyika katika maisha yako. Utatembea katika mpango wa Mungu katika maisha yako, na kama kuna mahali mpango wa Mungu umezuiliwa in your life, kama kuna mahali kusudi la Mungu, the purpose of God for your life imezuiliwa, then there, hapo ndipo tunaenda kufanya vita na kuelewa ya kwamba lazima watu wa Mungu waweze kuachiliwa. Wale waliitwa kama Jeremiah to operate in the grace of prophecy, ya kwamba watatembea katika hiyo neema, and the mandate of God for their lives will not be diverted in the name of Jesus. Kwa sababu shetani huja katika maisha ya mtu kudivert mpango wa Mungu kwa maisha yao. Praise the name of the living God. Na watu naongea nao kwa hii nyumba. Shetani huja kwa maisha ya mtu kudivert. Kudivert ni kufanya nini? Kupindua mpango wa Mungu kwa maisha yako. Uliona wakati ulikuwa kadogo ukiwa shuleni, ulikuwa na maono, ulikuwa unasemanga ukiwa mkubwa unataka kuwa na mapilot, sema amen. Ulikuwa unatamani vitu kubwa kubwa, si ni kweli? Kuna mapilot kwa hii nyumba, ninajua kuna mapilot. Walisema mimi nataka kuendeshanga ndege huko juu. Wengine walisema wanataka kushika mabunduki, nataka kuwa police officer. Wengine polisi. Anyway, acha nisiseme hiyo. Kuna watu walitaka vitu vikubwa. Kuna madokta hapa. I like to be a doctor. Doctor, Bwana asifiwe. Sasa kuna watu walikuwa na maono makubwa, lakini unapata wakati amekuwa mkubwa amejikuta tu mahali yako pale, sasa inabidi ukae hapo. Si ni kweli?
Wengine wanafanya vitu hawakutarajia watafanya. Sasa mimi ungeniambia nitakuwa mhubiri, nikwambia wachana na mimi bwana. Wachana na mimi. Hubiri aje sasa pastor? Lakini najaribu kusema nini? Kuna kitu unaweza kutamani kukua, lakini umewahi omba Mungu akufungue macho na akufunulie ni nini anataka wewe ukue. I have seen people resigning hata kazi ambazo zinawalipa vizuri, wakaenda kuitikia mwito wa Mungu. Na nimeona watu ambao waliacha Mungu pia wakaenda kutafuta kazi. Sasa hii mambo inatembea aje? Kuna watu wameresign kazi wakaenda kuitikia mwito wa Mungu, wakati wengine nao wanatafuta mwito wanaenda kutafuta kazi. Nimeona watu ambao wamesomea kosi na hawajawahi kufanya kazi ya hizo kosi hata siku moja, lakini walizisomea hizo kosi. It is my prayer that in the name of Jesus, today as we will be praying, may God align you. There will be an alignment in this house today. Kutakuwa na alignment. Watu wanatolewa katika ile lane ambayo imewekwa na shetani na kuregeshwa katika lane ya Mungu, that you will be able to discover who you are in the name of Jesus. You will be able to operate in the will of God over your life in the name of the Lord Jesus. And we will not be able to operate in accordance to the will of the devil. Ninakataa mpango wa shetani kwa maisha yangu. Ninakataa mpango wa shetani kwa maisha yako. Nimekataa mpango wa mwanadamu kwa maisha yako. Na ninatafuta siku ya leo kutembea katika mpango wa Mungu. Ninatafuta siku ya leo kutembea kwa design ya Mungu katika maisha yangu. Ndoa yako na maisha yako na kazi yako ikatembee na kusimama katika mpango wa Mungu in the name of Jesus Christ. Kwa sababu wanaotembea katika mpango wa Mungu hawang'ang'anangi wakiwa katika hiyo line ya Mungu. Ukiwa kwa line ya Mungu ung'ang'anangi, you don't use force. Hautumiangi force. Praise the name of the living God. Ukiwa katika mpango wa Mungu haung'ang'ani, hausumbuki. Simaanishi ya kwamba challenges zitakuwa. Challenges will be there, but you will be able to navigate through the challenges without any difficulty. Kwa sababu hiyo njia unayotembea juu yake, Mungu yuko kwa hiyo njia. Sasa naona Jeremiah anaenda kuitikia mwito. Akajaribu kuleta excuses, akasema jamani, mimi ni mtoto. Jamani, sasa watu watasemaje? Watu watasema mimi ni mdogo sana, sasa nitatabiri namna gani? Lakini Mungu anamwambia, I will be with you. I will be with you. I will be with you. And these are the same ones ambayo Mungu anaambia Joshua. Wakati Joshua alikuwa na wasiwasi, Musa amekufa ameenda. Sasa Joshua amechaguliwa kuendelea kuongoza wana wa Israeli. Joshua akaanza, jamani, si mimi ni mdogo. Mungu akamwambia, vile nilikuwa na Musa, nitakuwa na wewe. I will be with you. Si tunatamani siku ya leo ya kwamba wherever you go, katika chochote unachokifanya, may God be with you. Because vita zile unakutana nazo katika maisha yako ya kila siku nyingine, kuna vita zingine ambazo huwezi kuzishinda kama Mungu hayuko pamoja na wewe. Namwambia hata kama wewe ni kijana, hata kama wewe ni mtoto, hata kama watu watakupuuza na kukudharau, but I will be with you. When God is with you, precious people, it doesn't matter ni watu wangapi wakupendi. It doesn't matter watu wanaongea aje about your life. It doesn't matter. When God is with you on your journey, then lazima utaweza kufika mahali unaenda. Your journey will be unstoppable. Usiende kulingana na mawazo yako, mtu wa Mungu. Usiende kulingana na mawazo ya watu. Usiende kulingana na vile watu wanakudescribe. Watu wanakufafanua namna gani. But desire to know the word of God over your life in the name of Jesus. Najua wakati wengine watu wanaweza kuvunja moyo. Wewe umeenda wakati Mungu aliniita nikaanzisha hii kanisa, nilikuwa sijafika 30 years. Sasa hata mwenyewe nilikuwa nakaa chini Na sasa hata Yesu mwenyewe yake alianza na 30. Na mimi si nimeanza mapema sana. Sasa nikawa wakati mwingine hata naomba Mungu namwambia si ungengoja kidogo nifike hata 30 alafu nianze. Lakini hiyo ilikuwa ni maoni yangu na mawazo yangu, kwa sababu niliona mimi ni mdogo. Wakati mwingine watu wanaweza kukudharau, watu wanaweza kuongelesha maneno ya kukuvunja moyo. Na hata mwenyewe ukienda kukaa peke yako, ukifikiria unaona nani kama wako na ukweli fulani. Hata kama wananivunja moyo wako na kwa ukweli fulani. People can give you facts ambazo zinaweza kufanya uvunjike moyo na ubadilishe direction kwa kile kitu ulikuwa unafanya. Praise the name of the living God. Lakini kama umetafuta Mungu na umeomba, umejua ya kwamba uko katika line ya Mungu, kataa kuwa discouraged. Mtu anaweza kukuvunja moyo kabisa, akwambie ai, kuhusu ndoa, kuhusu maisha, kuhusu biashara, kuhusu kazi fulani. Sasa unapata mtu anakuambia maneno mazito ya kukuvunja moyo. Unapata mtu anakudiscourage kwa kazi fulani na yeye anafanyanga hiyo. Wenyewe yitawe. Ah, yitawe. Sasa yeye anafanyanga hiyo. People can discourage you. Watu wanaweza kukudharau. Watu wanaweza kukunena maneno makubwa, maneno ya aibu. Watu wanaweza kuaibisha. But if God is with you, you have no reason to worry. Hauhitaji kuwa na wasiwasi, hauhitaji kuwa na shida yoyote, because heri ukaachwa na watu, heri ukakosana na watu, lakini usiwahi kosana na Mungu, usiwahi kuachwa na Mungu. Make sure in your daily life Mungu yuko katika safari yako, Mungu yuko katika njia yako. Na ndio maana anamtia Jeremiah moyo, anamwambia I will be with you, I will be with you. Na mahali popote nitakutuma you will go, na ile nitaweka kinywani mwako utaongea. So Jeremiah was walking with God. Maneno alikuwa anaongea, alikuwa anaongea kama Mungu. Hatua zile alikuwa anatembea ni hatua za Mungu. He was being guided of God. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama mtu anayeongozwa na Mungu, kama mtu anayeelekezwa na Mungu, kama mtu ambaye maneno yake anashawishiwa na Mungu. Last Sunday tulikuwa tunafundisha na kusema ya kwamba wokovu hakwangi mtu akupayuka payuka na maneno. Praise the name of the living God. Kuna waokovu hapo na tabia mbaya ya kupayuka na maneno. Wakati mwingine uko sokoni mnapiga story pale pale Rwanda Laban, unapata mmejisahau. Sasa mnaongea vitu mpaka mtu anashinda, huyu la ameokoka kweli. Wanaongea vitu mpaka amejisahau. Ati story imebamba, inaitangwa kubamba ama kushika? Imeshika. Praise the name of the living God. Mwokovu kila mahali unajikuta unajikumbusha every time. Unajua umeokoka. Unajua wewe ni mtoto wa Mungu. Hiyo kitu uwe ina ring ndani yako kila wakati. Ndio maana kuna stori zingine hata kama zimeshika wewe utakaa kando, kwa sababu hazina utukufu ndani yake. Sasa hata wale ambao zilikuwa zimeshikisha na wao, ile siku utaenda kumhubiria, mwambie unajua Yesu anakupenda, anakuangalia, anakuuliza na wewe unakuanga umeokoka. Si ati ulimkosea, lakini ile story mnapiganga na yeye. Kamutu kakipita mnafuata macho, mnaangalia, alafu mnaanza kukaongea. Tunaonaga hiyo. Mnaanza kukaongea, mnamuongea kuanzia juu mpaka chini, mnarudisha mwingine. Sasa mnaongea vitu. Mwokovu si mtu wa kupayuka na maneno. Maneno ya mwokovu lazima yanakuwa na neema. Sasa hata kama ni kazini huwezi kutoka, you better shh. Kwa sababu utajikuta mahali huwezi kucontrol, huwezi kuwanyamazisha na pia huwezi kutoka kwa sababu uko job. Sasa utaacha job aje? Sasa you better remain silent. No, na Yesu aloma hata. Iko sawa. I'm okay. Kuna watu wamefanya watu wameacha Mungu kwa sababu ya maneno ile wanaongeanga. Maneno ile unaongea imefanya mtu amewachana na Mungu.
Maneno ile unaongeanga imefanya watu wamepigana. Maneno unaongeanga imefanya watu wamegongana. Imefanya watu wamedharau wokovu, wamedharau kanisa kwa sababu ya vitu unaongeanga. Si mnaongeanga mpaka stori zingine za church imefanya hata watu hawezi kuja church yenu. Eh? Praise the name of the living God. Au ukiona mnapiga story au kujua maneno iko na spirit. Na wale unaambia na wale unapiga nao story ya church ya kwenu hata wajaokoka. Sasa wakaenda hata wakaambia wengine wenye mnashiriki nao, wakaanza, unaendanga ile kanisa. Hey, si Ndaku alisema you must master the words that are coming from your mouth. Because as long as wewe ni uko hai, lazima utakutana na vitu, utakutana na maneno. Mahali kuna watu kuna maneno, iwe kanisani, iwe sokoni, iwe nyumbani. And let me tell you for your information, hakunanga kanisa mzuri, hakunanga kanisa iko perfect. Praise the name of the living God. Hakunanga kanisa iko perfect. Kila kanisa iko na wazimu wake. Bwana asifiwe. Good News ina wazimu wake je? Eh? Good News iko na wazimu wake. Si hata kila familia inakuanga na wazimu wake. Si ati ule wa kutoa nguo, lakini iko na mtu ako na kawazimu fulani. Every familia, si yenu iko naye? Eh? Ama yenu hakuna? Every familia inakuanga na wazimu wake. Kila soko inakuanga na wazimu wake. Unaona wazimu wale wa Rwanda ukiwapeleka Kisumu hawatoboi, watatafuta vile watarudi Rwanda kwa sababu kuna wazimu wa Kisumu. Hata utapata wanapigana na watu ni wenda wazimu, wanapigania nini? Maroho inajuana, wewe si wa hapa, umekuja kukula vitu yetu. Na hata mpaka kanisa iko na wazimu wake. Sasa mtu ananiuliza na wa Good News ni nani? Wewe utajua tu, kama hujui wewe utajua tu. Hata hapa sisi tuko na wetu na tumewazoea na tunawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Every area you find yourself, lazima kutakuwa na issues. So as a mature believer, you must know how to manage yourself. Familia ambayo iko na wazimu, hata yule ametoa nguo wanajuanga vile wanakaanga na yeye. Na ukienda kumuguza, you will deal with them. Hawezi kubali umuguze ati alitoa nguo. Ati ukimuguza utalala mahali pabaya. Maneno ile unaongea lazima uyapime, ujue ya kwamba yanaleta impact gani kwa wale wanakusikiliza na kwa wale ambao uko na wao mahali pale. Italeta impact nzuri ama impact mbaya. Praise the name of the living God. Najaribu kusema nini, mtu wa Mungu? Tafuta siku ya leo uanze kutembea ama ukaweze kuelewa katika uweze kuelewa design ya Mungu kwa sababu ya maisha yako. Utakapoanza kutembea katika design ama mpango wa Mungu kwa sababu ya maisha yako, kuna vitu zilikuwa zimefungwa zitaanza kufunguliwa. Kuna vitu ambavyo ungeweza kuzifanya katika maisha utapata uwezo wa kuanza kuzifanya, kwa sababu ukienda mahali ambapo si kwako, huko hautafanikiwa, huko huwezi ukapenya, kwa sababu uko kwa wenyewe, na ukiwa kwa wenyewe kuna vitu huwezi fanya huko. Praise the name of the living God. Hata ukitoka kwa boma yako uende kwa kina wenyewe, kuna vitu huwezi kufanya, kuna mipaka, kuna rumu zingine huwezi kuingia kwa sababu sio kwenu. Hata kuna maneno huwezi ongea huko vile unaongeanga ukiwa kwenu. So there are breakthroughs ambazo hautazipata. So the same in the spirit, ukianza kutembea kwa line ambayo si yako, utakuwa na kung'ang'ana sana, utakuwa na kutumia nguvu, utakosa breakthroughs na upenyo. Mimi ninakuombea wewe ambao unanisikiliza, may God reveal to you the design he had for your life wakati alikuwa anakutengeneza. Hata kazi ambayo utapata ama kazi ambayo unafanya, si Mungu akusaidie ukaweze kuelewa, because there are people who are doing the wrong jobs. Nilikuwa naambia watu, lakini hiyo sipendi kusema. Kuna watu hata wako kwa ndoa ambazo si zao. Pastor aje sasa? Kuna watu wako kwa ndoa ambazo si za Mungu, lakini kwa sababu uliingia na ukapata watoto, mimi nakwambianga vumilia nayo aliyekupeleka nayo.
Umeliandae, siwezi kusema ondoke,